Amen.
Mpenzi wangu unayenisikiliza na kunitazama, kama kuna kitu cha maana kikubwa ambacho Mungu amekutunuku ni kitu kinaitwa kibali. Kibali kitakuingiza sehemu ambazo hustahili kuingia.
Yes.
Kibali kitakukalisha na watu ambao hustahili kukaa nao. Kibali kitakugeuzia maisha, kukutoa chini kukupeleka juu.
Oh, hallelujah.
Kibali, mpenzi wangu, kila mtu anacho. Wanasemaga adui yako ukiwa unamuombea, hebu muombee njaa. Yaani kama kuna tatizo unaweza kumwombea adui yako ni njaa, lakini mimi ninageuza nasema adui yako mnyang'anye kibali.
Oh, yes.
Mpenzi wangu, ukinyang'anywa kibali unakosa kila kitu. Kibali hicho kiko cha aina mbili.
Yes.
Kuna kibali mbele za Mungu. Mungu atakupenda, Mungu atakuheshimu. Ukipata kibali mbele za Mungu kuna vitu fulani unavipata. Cha kwanza unapata afya, hutaumwa ovyo ovyo.
Yes.
Cha pili, utakubalika. Cha tatu, kila utakachokiomba Mungu atafanya.
Yes.
Kuna vitu vingi sana vinatokea wakati ukiwa una kibali cha Mungu. Lakini mpenzi, kuna kibali cha wanadamu. Mwanadamu pia inabidi akupatie kibali. Haijalishi Mungu atakupa kibali kiasi gani, kama mwanadamu akikunyima kibali na kibali chako mbele za Mungu, utakufa, utaacha dunia.
Oh, yes.
Kwa hiyo unahakikisha ukiwa na kibali na Mungu, unahakikisha na wanaokuzunguka pia wanakukubali. Wasipokukubali, mpenzi wangu, utaondoka ukiwa una kibali cha Mungu, utaacha dunia. Kama uniamini, nenda kamuulize Abeli aliyekufa siku ya leo. Alikubalika na Mungu na alikuwa na kibali. Lakini Kaini alimuonea wivu. Hata kama alikuwa na kibali mbele za Mungu, Abeli alikufa.
Yes.
Kwa sababu ndugu yake alimchukia. Niko hapa kukuambia kitu kimoja.
Yes.
Wale wanaokuzunguka hakikisha wanakupa kibali. Hakikisha wanaelewa ulichokibeba. Wasipoelewa ulichokibeba, mpenzi wangu, ondoka.
Oh, yes.
Haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani.
Oh, yes.
Haijalishi unaeleweka kiasi gani na Mungu.
Yes.
Ukikaa nao watakuua.
Church on Fire.